Tunafungua taarifa za leo za KTN leo kwa marufuku ya polisi dhidi ya mikusanyiko ya siasa, wakati huu mahakama ya juu ikiendelea na kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Kufuatia marufuku hayo, Waziri Mkuu Raila Odinga amefutilia mbali mkutano aliyekuwa ameandaa kote nchini kuwapa shukurani waliopigia kura muungano wa CORD. Frank Otieno anazo habari hizo kwa kina.
Hivi punde kumekuwepo na
Kaimu msemaji wa huduma ya polisi kwa taifa Masud Mwinyi aliwasilisha ujumbe wa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo unaosema kwamba mikusanyiko inayofanywa kuendeleza dhana zozote za siasa ni marufuku kwa sasa. Ni kutokana na mikusanyiko kama hii tuliyoweza kunasa hapa karibu na mahakama ya juu, ambayo polisi sasa inasisitiza kwamba wananchi hawa hawaruhusiwi kuwa hapa tena.
If the bunge have to do their business, then our city is big enough, they can do that from as far away as possible, as long as they are able to deal with their issues. Again, what we are saying is that whatever they do, their utterances, their conduct and behavior should in no way indicate that they are out there to elicit emotions or a certain way of thinking or even undermining maybe the tranquility of the people.
Viongozi wa makanisa nchini hii leo wameongeza sauti zao kwenye wito huo.
Tunapongeza pia wanasiasa, hasa wale wakubwa, kwa vile walikubalia vile waliahidi wa Kenya kabla ya uchaguzi kuwa ikiwa hawataridhika na matokeo ya uchaguzi hawataitisha mass action, lakini wataweza kupeleka kesi zao kotini ndio waweze kutafuta haki. Na tunawauliza vile tu wamefanya na ambao tunapongeza, waweze kuhimiza wafuasi wao wafuate sheria.
We call upon all political parties, all coalitions, to give Supreme Court time and peace that they desire at this moment so that they can effectively take up their responsibility.
Jana Baraza la Taifa kuhusu Usalama nchini lilifanya mkutano maalum na kupitisha kwamba mikutano ya hadhara kwa sasa sharti isitishwe. Na hii leo Waziri Mkuu Raila Odinga amesema amefutilia mbali mikutano aliyokuwa ameandaa kote nchini kuwatolea shukrani wafuasi wa CORD waliopigia kura katika uchaguzi mkuu uliopita ili kusubiri uamuzi wa mahakama ya juu.
As a result of the ruling by the Supreme Court yesterday, they had already sent message across the country that we are not going to have these rallies.
Wananchi wenye misimamo mikali ya siasa wana mazoea ya kukusanyika hapa mkabala wa mahakama ya juu mchana hadi jioni, wakipiga gumzo juu ya matukio ya siasa nchini. Mada kuu inayosikika kwa sasa kwenye midahalo yao ni juu ya kesi ya CORD dhidi ya Jubilee kwenye pingamizi la Waziri Mkuu Raila Odinga juu ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa urais. Pamoja na kwamba katiba inawaruhusu wananchi kuwa na haki ya kukusanyika na kufanya mihadhara mbalimbali, mikutano ya sasa polisi wanasema kwamba lazima izingatie usalama na utangamano wa nchi kwa ujumla. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.